Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka kampuni yetu ya Joremtradingcompany. Kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kinazungumzia masuala ya majini, masuala ya bahari, usafiri wa majini kwa ujumla, utumiaji wa vyombo mbalimbali, meli, vyombo vidogo na kadhalika. Leo hii tunakuletea somo ambalo linaitwa PSSR. PSSR, Personal Safety and Social Responsibility. Hili ni somo ambalo wanasoma mabaharia kabla hawajaingia melini. Sasa basi, naomba nikurudishe kidogo kabla tujaanza somo letu la PSSR, turudi kwenye baharia. Baharia yoyote anayefanya kazi katika chombo, katika meli, ni lazima awe na vyeti vitano. Awe na vyeti vitano. Baharia yoyote anatakiwa na vyeti vitano. Katika vyeti hivyo kutakuwa na somo moja linaitwa EFA. Ili EFA maana yake ni Elemental First Aid. Hili ni somo ambalo linafundisha masuala ya huduma ya kwanza. Somo hili anafundishwa baharia kipindi anapokuwa melini, kwamba ndani ya meli maisha yetu yanakuwa yako namna hii. Muda wote tunakuwa tuko ndani ya chombo, asubuhi, mchana, jioni, kipindi cha mvua, kipindi cha jua, tuko ndani ya chombo. Hivyo basi baharia anafundishwa first aid inapotokea dharura, mtu amechanika, mtu ameumia. Kwa hiyo basi ni rahisi kila baharia atakuwa tayari anauelewa huduma ya kwanza. Kwa hiyo ni rahisi kumfanyia mtu huduma ya kwanza. Hivyo basi lazima atasoma Elemental First Aid. Lakini kozi nyingine ama somo lingine atakuja kusoma linaitwa PST, maana yake ni Personal Survival Techniques. Hili ni somo ambalo linafundishwa mbinu za kujiokoa binafsi. Katika somo hili baharia linamsaidia ili pindi inapotokea dharura baharini, inapotokea dharura majini, sehemu mbalimbali za majini, anaweza kujiokoa yeye binafsi, akaokoa chombo kilichopatwa na dharura, na vile vile akawa na uwezo wa kuokoa mtu aliyepatwa na dharura. Lakini haitoshi, baharia huyo huyo anatakiwa asome kozi nyingine inaitwa Fire Prevention and Fire Fighting. Hili ni somo la kupambana na moto, jinsi ya kujikinga na moto na kupambana na moto pindi unapotokea ndani ya chombo. Somo hili nalo linamsaidia baharia kuweza anapokuwa ndani ya chombo kumetokea na dharura ya moto, kwa hiyo ni rahisi akapambana nalo, lakini vile si kupambana na kujikinga ule moto usiweze kuja kutokea ndani ya meli. Lakini somo lingine baharia huyu anatakiwa asome inaitwa SAT. Hii SAT ni Security Awareness Training. Hii ni kozi ambayo baharia anafundishwa masuala ya ulinzi na usalama ndani ya chombo. Kutokana sasa hivi uhalifu umekithiri duniani, wazamia meli, magaidi, pamoja na mauhalifu mbalimbali kutokea ndani ya chombo, basi baharia anatakiwa na uelewa masuala ya security awareness training, awe na uelewa masuala ya ulinzi na usalama ndani ya chombo. Lakini haitoshi, pia vile vile baharia atafundishwa ile somo ambalo nataka kulifundisha sasa hivi linaitwa PSSR, ni Personal Safety and Social Responsibility. Kozi hizi basi, kozi kwa jumla ziko 1, 2, 3, 4, 5. Baharia yoyote anatakiwa asome kozi tano. Akisoma kozi tano atapewa vyeti vya kibaharia vitano pamoja na kitu kinaitwa discharge book. Akipewa na ile discharge book akiunganika, ndio atambulika kwamba huyu ni baharia, ama anapata ruhusa ama anaruhusiwa kufanya kazi katika meli. Sasa leo hii tunafundisha somo la PSSR. Sasa PSSR ni nini? Personal Safety and Social Responsibility ni usalama binafsi na majukumu katika jamii. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni usalama binafsi na majukumu katika jamii. Hiyo ndio somo letu la leo. Haya, tunasema basi baada ya kuambia kwamba baharia yote lazima awe na kozi tano, amesoma kozi tano ambao ni vyeti vitano, ambao hivyo ndo akishasoma unamtambua kama huyu ni baharia anaruhusiwa kufanya kazi katika vyombo ama katika meli. Sasa tunasema madhumuni ya kusoma PSSR. Kwa nini tunajifunza PSSR? Kwa nini baharia leo hii afundishwe? Hii leo ni meli yetu. Hii ni meli yetu. Tunasema okay. Kwa nini tunajifunza PSSR? Madhumuni ya kusoma PSSR kwanza kabisa ni kujua maeneo yapi ni hatari melini, ni kujua maeneo gani ni hatari katika meli. Mazingira kwenye meli ni mazingira ya hatari, ni kazi za hatari.
Kwa hivyo basi ni vizuri baharia huyu apate uelewa, apate kujua ni sehemu gani za hatari melini. Akijua sehemu za hatari melini ni rahisi kuweza kujikinga na majanga yanayoweza kutokea ndani ya meli. Lakini dhumuni lingine la kusoma PSSR tunasema ni kujua kazi melini ambazo ni hatari. Kazi za hatari melini ni zipi? Huyu baharia anasoma PSSR leo hii, akishamaliza tunategemea atajua kazi zipi za hatari ndani ya meli. Ni kazi zipi zitakuja kuziona hapo mbele, ni kazi gani ambazo za hatari melini, ni sehemu gani ambazo za hatari melini. Vyote hivyo anatakiwa baharia azijue kabla hajaingia on board, kabla hajaingia katika chombo. Lakini haitoshi, atakuja kujua pia vifaa utakavyovitumia kwa ulazima kujikinga na hizo hatari. Tumesema baharia, madhumuni mojawapo ya kusoma PSSR ni kujua kazi za hatari, lakini huyo baharia ndiko azijue vifaa vya kujikinga na hizo hatari ni zipi, afahamu jinsi ya kutumia hivyo vifaa, ni vipi hivyo vifaa, lakini na jinsi ya kuvitumia pia kwa kujikinga na hizo hatari. Lakini haitoshi tena, madhumuni mengine ya kusoma PSSR ni kujua taratibu za kiutendaji melini uzitende ili kukwepa majanga yasiweze kutokea. Ukisoma PSSR atajua jinsi gani ya kujiepuka na kujikinga na majanga mbalimbali yasiweze kutokea ndani ya chombo. Sasa basi, katika PSSR tumesema kwamba baharia huyu dhumuni mojawapo ni kujua maeneo hatari ndani ya chombo. Je, maeneo gani ambayo ni hatari ndani ya chombo? Maeneo mojawapo ni gangway isiyokuwa na nyavu. Gangway ni ngazi, ile ngazi ya kuingilia melini. Meli iko bandarini namna hii, ile ngazi ya kuingilia melini kutoka bandarini kwenda melini inawekwa neti, ile ngazi inaitwa gangway. Hizi ni terminology za kibaharia ama ni lugha za kimarine ama lugha za kibaharia. Tunasema kwamba unapozungumzia gangway ni ile ngazi ambayo inatumika kutoka nchi kavu kwenda melini ambayo isiyokuwa na nyavu, inatakiwa iweke nyavu ama set net, inawekwa kuzungushwa chini ili lengo hata mtu kitokea bahati mbaya akateleza anaangukia kwenye ile nyavu. Sasa ngazi ya namna hiyo, hii sehemu kama haina neti, basi hiyo sehemu ni hatari. Kwa mojawapo sehemu ya hatari ni sehemu ya gangway isiyokuwa na neti. Sehemu nyingine ni main deck. Sehemu ya main deck ama gamba kuu, ile ni sehemu ambayo ni hatari pia, ni sehemu ya hatari katika chombo chetu. Sehemu nyingine ni forecastle ama pop deck, ni sehemu ya mbele ya meli ama nyuma ya meli, pia ni sehemu za hatari katika meli. Sehemu nyingine tunasema ni sehemu za windlass, sehemu za mashine, anchors pamoja na winches. Sehemu za windlass, sehemu za anchors, hizo zote ni hatari katika chombo. Sehemu nyingine hatari katika meli tunazungumza kuna cranes, ni zile za kunyanyulia mizigo, milingoti na mizigo na kupakulia mizigo meli pindi inapokuwa bandarini. Hizi sehemu za crane, derricks zote ni sehemu za hatari katika meli za mafuta, katika hizi manifolds pamoja na deck pipeline system, zote hizo ni sehemu za hatari. Sehemu zingine za makazi accommodation, hizo pia ni sehemu za hatari katika chombo. Bridge, chumba cha kuongozea meli, sehemu za hatari. Engine room, hizo sehemu pia ni za hatari katika chombo chetu. Lakini baada ya kuona hizo sehemu za hatari katika meli, tumeziona hizi sehemu za hatari katika meli. Je, kazi za hatari ni zipi? Mojawapo ya dhumuni baharia kusoma PSSR, madhumuni yake ni kujua kazi za hatari. Cha kwanza katika meli tunaangalia usalama, usalama wangu binafsi, usalama wa mwenzangu na usalama wa chombo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia swala la usalama wako binafsi, usalama wa chombo na usalama wa mwenzio. Hivyo basi kuna kazi za hatari katika chombo. Kazi zipi za hatari katika chombo? Kazi mojawapo ya hatari ni kupakia na kupakua mizigo, during loading and discharging. Kipindi cha kupakia na kupakua mizigo ni kazi ya hatari. Inaweza bahati mbaya crane limenyanyua mzigo na leta kutoka bandarini kwenda kwenye meli, bahati mbaya ile crane imebeba container, ile container likaanguka, na wewe ulikuwa unapita main deck pale, container kuangukia chini, basi mojawapo namba ile kazi ni ya hatari. Kufunga na kufungua meli, mooring and unmooring, hiyo pia ni kazi ya hatari ndani ya meli. Kipindi cha meli inaingia bandarini kufunga na kipindi ambacho meli inatoka bandarini kwenda baharini, ile ni mooring and unmooring. Kile kitendo kile pia ni cha hatari, maana kuna kamba ambazo tunatumia kwa kufungia meli, zile kama bahati mbaya zikakatika, kukatika zikasababisha madhara kwa sisi kuweza kuua au kuvunjika na kadhalika kuweza kutokea. Kazi nyingine ambayo hatari inaweza kutokea melini ni kazi za kuning'inia. Hizi ni kazi pia ni za hatari katika meli. Kazi za kuchanganya madawa na kemikali mbalimbali zinazotumia ndani ya meli pia huwa ni hatari hizi. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kufanya kazi hizi, lakini vile vile pia tuwe na vifaa vya kutumia Kabla ya kufanya hizi kazi za hatari, kabla ya kufanya hizi kazi kuna kuwa na vifaa vya kuvitumia kuweza kujikinga na haya majanga yasiweze kutokea. Tutaona hivyo vifaa gani hapo mbele. Tunasema kufanya zamu chumba cha mashine na matengenezo, pia huko pia ni kazi za hatari. Unapokuwa zamu chumba cha mashine na matengenezo ni kazi za hatari. Kuingia sehemu zisizokuwa na hewa safi, tunaita enclosed space. Hizi sehemu pia ni za hatari ndani ya chombo. Kwenda sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi ya kutosha, unaweza kupoteza maisha, unaweza kupoteza fahamu na kadhalika. Vyote hivyo ni hatari. Maana yake kwamba tuchukue tahadhari kabla hujakwenda sehemu za mzunguko, sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Kazi nyingine ya hatari ni kunyanyua mizigo kwa mikono au mashine. Unajua vitu vizito nje ya uwezo wako, na kuna utaratibu wa kunyanyua vitu vizito, unaweza kusababisha uti wa mgongo na magonjwa mengineo ukasababisha kwa kunyanyua vitu vizito bila kufuata utaratibu. Kazi nyingine ambazo utaanza melini za hatari, kazi za kuchomea, welding. Hizi pia ni kazi moja za hatari. Kazi za kuchomelea melini huwa ni hatari, lazima kuna taratibu zake kabla ya kufanya hizi kazi za kuchomelea ama kazi za moto kwa ujumla. Kazi nyingine hatari, kufanya doria maharamia na wazamia meli. Hiyo pia ni kazi mojawapo ya hatari ya kufanya kazi ya doria. Hilo ni kazi ya hatari, maana humjui yule mhalifu ana kifaa gani ama kitu gani cha hatari ama silaha gani ambayo anatumia. Kwa hiyo ni mojawapo ya hatari ambayo inasababisha kuzuru baharia ndani ya chombo. Hivyo basi lazima tuwe waangalifu kipindi cha kufanya kazi hizi za hatari. Tunasema sasa, baada ya kuona hizo kazi za hatari, je, ni ajali zipi ambazo zinatokea katika hizo kazi za hatari? Twende kuona basi ni ajali zipi. Tunasema ajali mojawapo ambayo kutokea katika meli ni mojawapo ni kuteleza ama kujikwaa ama kuanguka kwa kukosa balance. Meli inatembea baharini, inatembea katika hali yote, mawimbi yanapiga, kuna upepo unapiga na kadhalika. Yote inasababisha kwamba haitoweza kwenda sawa kama unavyoona kwenye barabarani na nchi kavu. Hivyo basi ile inaweza kusababisha tukateleza, au umemwaga oili katika deki, bahati mbaya ukapita ile oili ukaikanyaga, ukikanyaga unateleza, unapata utelezi na kusababisha majanga na kadhalika. Kuumia kichwani kwa kujigonga kwenye milango mifupi. Umepita katika milango mifupi katika meli, unatoka sehemu moja kwenda nyingine, hujavaa helmet, unaweza kujigonga kusababisha kupasuka na kuweza kusababisha madhara mengine ya kuumia zaidi, kuchanika ama kuendelea kupoteza pia kuweza kupoteza fahamu na kadhalika. Lakini vile vile kuna matundu ambayo tunaweza tukaacha wazi, manholes. Tumefungua matundu haya lakini tukaacha wazi, mtu akapita bahati mbaya bahari akatumbukia pale. Hiyo pia inasababisha madhara, unaweza kusababisha kifo ama kusababisha madhara ya kuumia pamoja na kupoteza fahamu na kadhalika. Zote hizo ni ajali ambazo zinaweza kutokea katika meli. Nguo au vidole kubanwa kwenye mashine zinazozunguka. Umevaa vauli lako ama nguo yako, shati lililo tayari limechanika chanika, unakwenda kwenye mashine ambazo zinazunguka, bahati mbaya nyusi moja inachukuliwa mpaka mkono mzima unaingia. Ama umevaa long hair, unakuwa na nywele ndefu zile, mwenye nywele ndefu rasta, hujazifunga, ile unakwenda kwenye mashine ya unafungua kitu, nywele moja ikichukuliwa mara inaingia nywele nyingine. Kwa hivyo basi ni vizuri kwa uangalifu katika utumiaji wa hizi mashine zinazozunguka kwa wale wenye nywele ndefu na kwa wale ambao wenye nguo iliyochanika chanika na kuweza kusababisha madhara mengine. Haitoshi, lakini inaweza kusababisha ajali, kuumia kutokana na vifaa ambavyo havikufungwa wakati wa hali mbaya ya hewa. Huwa tunafanya lashing before departure, tunahakikisha kwamba vitu vyote tumefanya lashing. Lashing maana yake ni kuhakikisha vitu vyote tumevifunga kuweza kujiandaa na safari kuelekea baharini au kuelekea majini na kadhalika. Hivyo basi kama hujafanya lashing, ni rahisi vile vitu vikafunguka na kuweza kutoka na kuweza kusababisha madhara mengine na majanga mengine. Lakini sio hivyo tu, ni ajali pia zitokanazo na hali mbaya ya hewa. Zote hizo ni ajali ambazo zinatokea katika meli. Lakini kushindwa kupumua kwa kukosa hewa kutokana na kukaa sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Hiyo okay. Ajali pia ambazo hutokea katika meli ni kuwepo na hewa chafu, hydrocarbon gas, lakini pia na hewa ya sumu, toxic gases. Hizo pia zinaweza kuchangia kusababisha ajali katika chombo. Lakini pia kuna majanga ya kemikali zitumikazo melini. Kuna kemikali ambazo tunatumia mbalimbali pia zinasababisha watu kuzulika, na kuna ajali za moto, meli kushika moto na kadhalika. Zote hizo zinasababisha kaleta ajali katika chombo na kuzuru maisha ya watu. Ajali zitokanazo na kugongana kwa meli au kwa mchangani ama kujaa maji kwa meli ama kuzama na kadhalika. Zote hizo zinaweza kusababisha ikawa ni mojawapo ya ajali kusababisha kupoteza maisha ya watu ambao zinatokea katika chombo. Lakini kuna ajali zinazosababishwa na maharamia na wazamia meli. Yote hizo zinasababisha ajali mbalimbali.
Lakini basi baada ya kuona hizo ajali ambazo zinatokea katika chombo, tunasema ni vifaa gani vya kujikinga na majanga hayo. Vifaa hivi tumevigawanya kwa magrupu. Viko kwa magrupu kwamba vifaa hivi ni kwa ajili ya kujikinga na hizo ajali. Kwa mfano, kuna kifaa kinaitwa, kundi moja inaitwa PPE. PPE ni Personal Protective Equipment. Hivi ni vifaa ambavyo unatumia kwa ajili ya kujikinga na majanga binafsi. Inaitwa PPE. Tutakuja kuviona hapo mbele ni vifaa vipi. Lakini kuna life saving appliances on board. Hivi ni vifaa vya kuokolea maisha ndani ya meli. Hivi pia ni kundi mojawapo la vifaa vya kujikinga na majanga ama ajali zitokeazo katika meli. Kuna medical equipment, hizi ni vifaa vya tiba. Hivi pia ni vifaa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya tiba, navyokuja tuja kuviona katika somo lake la first aid. Kuna oil spill equipment, hizo ni vifaa vya kuzuia uchafuzi wa mazingira baharini ama majini. Hivyo pia ni kundi mojawapo la vifaa vya kujikinga na majanga. Sasa baada ya kuona hapo, tunasema hizo PPE ni nini? Personal Protective Equipment ni vitu gani? Tunasema hizo ni vifaa vya kujikinga na majanga ndani ya meli, ama ni vifaa vya kujikinga na majanga binafsi. Vifaa hivi kunakuwa na kofia ngumu, inakuwa ni safety helmet, kunakuwa na safety goggles, naita hizi ni miwani nzito kwa ajili ya kuvaa kipindi ambacho unachomelea ama unafanya chipping, unagonga kutu, ili zile kutu zisiingie machoni, basi unavaa ile safety goggles. Lakini haitoshi, kuna vizuia vumbi tunaita dust mask. Hizi ni kwa ajili ya kuzuia vumbi lisiweze kuingia katika pua na kuweza kudhuru afya yako. Lakini kuna viziba masikio, sehemu ambazo kuna kelele ama tunaenda kugonga kutu, ile kelele isiharibu ngoma za masikio, basi tunavaa kwa ajili ya kuzibia masikio. Lakini vile vile kuna safety shoes. Safety shoes ni kiatu kigumu ambacho tunakivaa kwa lengo la kuweza kujikwaa ama kujigonga na kitu usiweze kuumia mguu wako ama kudhurika. Lakini kuna nguo za kujikinga inaitwa overall, pia ni muhimu pia. Overall ni mojawapo ya PPE. Kuna chupa ya hewa safi, breathing apparatus. Hii inaitwa, kundi lote ili vifaa vyote vinaitwa personal protective equipment. Hivi ni vifaa vya kujikinga na majanga melini. Kundi lingine la vifaa vya kujikinga na ajali ama na majanga kutoka melini tunasema LSA. Hizi ni vifaa kujiokolea maisha ndani ya meli. Tukasema kuna life jacket, kuna life ring, kuna life raft, kuna life boat, kuna life apparatus, kuna immersion suit, kuna TPA, kuna EPAPS, kuna SALT na kadhalika. Hivi vyote ni vifaa vya kuokolea maisha ndani ya chombo. Lakini hivi tutavisoma zaidi katika somo lake lingine linaitwa PST. Kundi lingine la tatu linaitwa Firefighting Appliances, hizi FFA ama vifaa vya zimamoto. Hivi kuna fireman pump, kuna hydrant, kuna thousand nozzles, kuna portable fire extinguishers, kuna fire access, kuna fire exit system, fixed fire system. Hivi vyote vifaa vya kupambana na moto tutakutana pia katika somo lake linaitwa la kuzima moto, fire prevention and fire fighting. Hivyo vyote tutavizungumzia katika kundi hilo, katika somo lake special la kuzima moto, fire prevention and fire fighting. Lakini kundi lingine la nne linaitwa medical equipment. Hii ni vifaa vya tiba. Hivi kuna resuscitator, kuna stretcher, kuna madawa na vifaa vinginevyo vya tiba. Hivi ni kwa ajili ya kundi la vifaa vya tiba. Hili tutalikuta katika somo lake linaitwa Elemental First Aid. Katika somo la masuala ya huduma ya kwanza ndio tutakuja kuvisoma katika vifaa hivi, utakuja kuviingia kwa undani zaidi na kuweza kuvielewa zaidi na zaidi na zaidi. Kundi lingine linaitwa oil spill equipment. Hivi ni vifaa vya kuzuia uchafuzi wa mazingira kutokana na mafuta kumwagika baharini ama majini. Kwa vifaa hivi kunakuwa na masponji yanayofyonza mafuta. Haya ni masponji special kwa ajili ya kufyonza mafuta. Kunakuwa na majola ambayo pia yanasaidia ili kuzuia mafuta yasimwagika baharini, tuweza kuyatengeneza, kuweza kuyaweza kuzuia mafuta yasisambae. Lakini kuna kemikali za kusambaza mafuta. Kunakuwa na kemikali tunamwagia kwa ajili ya kuweza kuondoa ile kusambaa kwa zaidi kwa mafuta. Kuna vumbi la mbao ama kuna fagio pamoja na beleshi na vifaa vingine kwa ajili ya kuzuia uchafuzi wa mazingira baharini. Hiyo pia ni vifaa vya OSE, oil spill equipment. Baada ya kuona hapo basi, kuna aina za meli mbalimbali. Kuna aina ya meli mbalimbali, kuna meli za abiria, kuna meli za mizigo kwa makontena, kuna meli za mizigo mchanganyiko, kuna meli za kubeba magari na kadhalika. Vyote hizo ni meli mbalimbali ambazo ziko tunatumia katika usafiri wa majini ama tunatumia katika usafiri baharini. Basi sasa nini kifanyike baada ya kuona vitu hivyo? Tumeona hizo ajali zilizotokea katika chombo, ajali tumeshaziona. Sasa nini kifanyike wakati wa kupakia na kupakua mzigo? Nini tukifanye? Lakini sio tu wakati wa kufunga meli na kufungua meli, nini tukifanye?
Sehemu zenye ufinyu wa hewa safi ya oxygen, mabaharia, nini tukifanye wakati wa kufanya kazi za moto? Tunachomelea, tunafanya grinding, kutoboa, kukata na kadhalika. Ni nini kifanyike? Kazi za kuning'inia juu, kitu gani nataka kifanyike? Hivyo basi, hebu tuende tuangalie kwamba kitu gani tunataka tufanye kwa ajili ya kujikinga na haya majanga, ama tahadhari zipi tunataka tuchukue kipindi tunafanya hizi kazi tunapokuwa baharini. Tunasema cha muhimu, kumbuka usalama kwanza, always safety first. Usalama uwe ndio namba moja, usalama ni kwanza. Uangalie usalama wako binafsi, uangalie mwenzio na usalama wa chombo. Tunasema kazi ya hatari kama tulivyoziona, kupakia na kupakia mzigo, loading and discharging or loading and unloading. Hizo ni vitu majanga tukanayo kwenye meli za mizigo mchanganyiko, meli za kubeba nafaka, meli za makontena na kadhalika. Majanga yake asilimia kubwa huwa ni kugongana ama kubamizwa ama kuangukiwa na vitu vizito na kuangukiwa na mizigo au magari na mafokolifti yale. Kama ukiwa umezubaa, bahati mbaya unaweza ukagongwa na magari ama hizo forklift kipindi cha operation ikiendelea. Hivyo basi unakumbushwa yule ambaye mtu ambaye yuko zamu ahakikishe asiwe na mtu asiyehusika kipindi ambacho mnafanya operation ya kupakia na kupakua mzigo, kwani ni hatari kipindi hiko. Anaweza akaangukiwa na makontena, akaangukiwa na mizigo au akateleza na kadhalika, akaweza kuumia na kusababisha ajali. Lakini sio tu kwa yule ambaye anahusika na wanapita njia kwenda mbele. Kwa mfano wewe unapita njia kutoka nyuma unakwenda mbele, hakikisha unakumbushwa usipite upande ambao wa eneo la bandarini, kwamba mzigo kutoka bandarini kwenda melini au unapakua kutoka melini kwenda bandarini, basi usipite upande wa pili wa baharini, ili lengo kama ile crane ama ya kubebea mizigo inanyanyua mzigo isiweze kuzuru, maana mzigo kutoka bandarini kwenda melini ama kutoka melini kwenda bandarini. Kwa unakumbushwa wewe uliokuwa zamu, ni vizuri pia kuangalia usalama. Usalama kwanza kwa maisha yetu, usalama wa mwezio pamoja na usalama wa chombo. Hivyo ni vitu vya msingi katika somo letu la PSSR. Kwenye meli za roro zibazo magari zina magamba mengi ambayo inaunganishwa kwa madaraja na mzigo hutolewa magarini maalum uendeshwayo kwa kasi, kwamba katika meli za magari kunakuwa na magari ambayo yanashuka kwa kasi, ambayo majanga yake yanapatikana kwenye meli hizi ni kukanyagwa. Ikiwa mtu atazubaa kwenye maeneo hayo, kipindi cha meli inashusha magari, meli za magari, basi uwe mwangalifu, kwa sababu pale kunakuwa na operation inakwenda kwa haraka kuweza kushusha magari kwa haraka ili chombo kiweze kuondoka kwenda safari zingine. Hivyo basi kwa mtu ambaye hahusiki, haruhusiwi kwenda maeneo yale bila sababu yoyote na kuweza kusababisha majanga kuweza kukanyaga na haya magari husika. Mzigo wa mafuta, basi mzigo wake ni wa asili ya maji maji ambao ni hatari. Hivyo basi wafanyakazi katika meli hizi lazima tuwe na cheti. Okay. Hatari kwenye meli hizi ni kutokana na gesi ziwakazo zenye sumu au kukosekana kwa hewa safi ya oxygen. Ni muhimu mfanyakazi basi wa meli hizi awe na ujuzi maalum wa majanga yanayosibu hizi taratibu yanayosibu ndani ya meli hizi, kwamba cha muhimu kama unafanya kazi katika meli ya dangerous cargo ama meli ya kubeba mizigo ya hatari, uwe tayari umesoma kozi ambayo inahusiana na mizigo ya hatari ambayo utasoma chuoni kwako sehemu husika dangerous cargo. Ama anafanya kazi katika meli za mafuta, basi kuna kozi ambayo utasoma special kwa ajili kwa familia na ile sehemu ama ile kazi ambayo unaenda kufanya kazi katika meli za mafuta ambayo inaitwa tanker formulation. Kwa hiyo kuna kozi mbalimbali ambazo tunaweza kusoma kwa ajili ya kufanya kuwe na uwezo wa kufanya kazi katika meli zile. Hautoruhusiwa kufanya kazi katika meli za mafuta kama huna cheti cha kuhusiana na masuala ya mafuta. Hata kama wewe ni captain, hata kama wewe ni chief engineer, hata kama ni second engineer, hata kama ni chief officer, lakini lazima uwe na vyeti vya kufanya uweze kukuruhusu kufanya kazi katika meli hizi. Kazi nyingine ya hatari tunasema ni kufunga na kufungua meli, mooring and unmooring. Hizi pia ni kazi za hatari melini. Hili zoezi la kufunga meli gatini ama wafu kwa kamba au waya. Hili ni zoezi ambalo tendo la kufunga meli bandarini ama kutoka bandarini. Hili linaitwa tendo la kufunga meli ama kufungua meli. Katika kwenda kufungua meli huwa kuna kamba muhimu katika meli. Tuna kamba ambazo ni muhimu katika meli. Tunasema kuna kamba ya headline, kuna kamba ya stern line, kuna kamba ya spring line forward, kuna spring line aft, kuna brace line forward, brace line aft. Ziko kamba sita ambazo ni muhimu kuzifunga katika meli. Hivyo basi unakumbushwa hakikisha kwamba katika hizi kamba unapoweza kuzifunga meli bandarini, huwa tutatumia kamba ndogo inaitwa heaving line.
Heaving line ni kamba ambayo inatusaidia kuweza kufungia kamba kubwa ile, kuweza kurusha nchi kavu na kuweza kuipeleka ile kamba kubwa, na kwamba meli husogea hadi kwenye gati kwa kutumia kamba moja au zaidi kupokelewa na kufungwa gatini, ikiwa kwa kutumia winch ama windlass. Kwamba meli yetu kubwa hii namna hii inakwenda bandarini, umeshapeleka kamba heaving line, sasa unashusha kamba ndogo, unapelekea slack, inaita slack. Unapopelekea ile slack, wao sasa wanakwenda kuiweka kwenye bodi ya bandarini. Watapoifunga bandarini, ndipo wewe unatumia windlass au winch kwa ajili ya kuvuta ile meli iweze kukaa vizuri alongside. Majanga hutokea pale kamba. Majanga haya yanatokeaje sasa katika kazi za kufunga meli na kufungua meli? Majanga yake yanatokeaje? Hutokea pale kamba ikiwa imekaza sana, kwani ni muhimu kuwa mwangalifu hasa wakati wa kufunga ama upepo mkali au maji yaendayo kasi. Kwa kipindi cha kufunga meli na kufungua meli ni kipindi cha hatari. Kipindi hiki ni cha hatari, tuwe waangalifu kwa sababu maji yanakwenda kwa kasi ama kamba ikakatika ikasababisha kupoteza maisha. Mshikilia kamba kwenye drum, hakikisha kwamba kamba mkononi. Wewe unafanya kazi katika, umeshikilia kamba kwenye windlass, hakikisha akili yako ikae pale kwenye windlass. Unaweza ukashikilia kamba, bahati mbaya ile kamba imeanza kuzungusha mkono wako kwenye windlass, kwenye ile drum inayozunguka ambayo ina kamba, ukakata vidole vyako ama ukakata mkono wako. Kwa lazima baharia unakumbushwa uwe mwangalifu kipindi cha operation ya kufunga meli na kufungua meli. Na kingine cha msingi kufahamu kipindi cha kufunga na kufungua meli, kamba zinazofungwa melini muda wote zakiwa ziwe na urefu sawa, ili kukaza zichikiwe mara kwa mara, hasa nyakati zifuatazo. Baharia wa zamu tunaita AB au able seafarers ama ni MAB, wanatakiwa mara kwa mara wanacheki hizi kamba za meli za kufungia meli kuweza kuhakikisha kwamba hii meli iko gatini vizuri na ileti kuleta madhara yote. Ni kipindi gani sasa ni muhimu sana kuangalia mara kwa mara? Ni wakati wa kupakia na kupakiwa mzigo. Huu ni kipindi ambacho anatakiwa baharia mara kwa mara tucheki, lakini wakati wa mvua au maji kasi vile vile ni kipindi pia cha msingi sana kuangalia mara kwa mara hizi kamba zetu. Lakini pia kuna wakati wa upepo mkali. Kipindi cha upepo mkali pia unashauriwa pia ni vizuri baharia mkaenda kuangalia kamba zenu pindi mnapo wewe ulipo zamu, ili kwenda kuhakikisha kwamba meli yetu inakuwa katika hali ya usalama. Kumbuka tunachokiangalia sisi ni usalama kwanza. Kazi nyingine hatari ambayo tunaifanya katika meli tunasema ni sehemu zenye ufinyu wa hewa safi ama enclosed spaces. Hizi ni sehemu ni zipi basi sehemu? Hizi ni sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi muda wote. Hizi ni sehemu za hatari. Hizi zinakwenda kufanya kazi ni kazi za hatari. Sehemu hizo katika meli ni zipi? Ni forward tank, sehemu tenki la mbele, chumba cha mnyoa nanga ama tunaita chain locker, cofferdam, matenki ya kubalance meli na ballast tank, after peak tank, matenki ya nyuma na kadhalika. Sehemu zote hizo matenki pia zote kwa ujumla hizo ni sehemu za hatari, lakini vile vile ni sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Kwa nini tuzifahamu hizi sehemu za mzunguko wa hewa safi? Maana yake tujue taratibu zipi ambazo kabla sijakwenda kufanya ile kazi nizifanye hizo, nichukue hizo tahadhari ili lengo nisingapata madhara yote au nikapata ajali ya kufanya kazi katika hizo sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Hivyo basi kuingia maeneo haya kienyeji husababisha ajali na hata mara nyingine mtu kufikiwa kuweza kukaribia kufa ama kushindwa kupumua kwa sababu ya kukosa hewa safi ya oxygen, na vile vile anaweza kupoteza maisha. Hivyo kuchelewa kuokolewa. Umeingia sehemu za enclosed spaces ama umeingia sehemu ambazo kuna mzunguko wa hewa safi kusababisha pia kupoteza maisha. Okay, tunasema unapoenda kufanya kazi sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi, unaweza ukatokea kwamba ukaumia na watu wengine wasijue kama huyu mtu ameumia, kama hujafuata taratibu zake za kuingia hizo sehemu za hatari. Lakini hivyo hivyo ukachelewa kuweza kuokolewa pindi umekwenda kule hujafuata taratibu zake, basi unaweza ukaingia na bahati mbaya watu wakashindwa kuja kuokoa, ukapoteza maisha. Majanga kwenye maeneo haya yako ya aina mbili. Majanga ambayo yanatokea sehemu ambazo hakuna mzunguko wa safi yako aina mbili. Kuna majanga ya kihewa ambayo haya yanaonekana kwa macho. Kuna majanga ya kihewa, haya ni majanga ambayo huyaoni kwa macho. Lakini vile majanga ya pili ni yale ambayo yanaonekana dhahiri kwa macho. Yako majanga aina mbili ambayo yanaweza kutokea sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Majanga ambayo hayaonekani kwa macho, majanga ya kihewa ambayo hayaonekani kwa macho, kwa maana ya kuwepo na gesi za kulipuka, Kuwepo na sumu, upungufu wa hewa ya oxygen. Hizi huwezi kuona kwa macho kwamba kuna sumu, sumu nyingine huwezi kuiona kwa macho. Umeingia enclosed spaces, ghafla unapoteza fahamu na kuanguka na kadhalika. Mvuke uwakao huweza kutokana na kuvuja kwa mafuta ama petroli na kadhalika. Yote inaweza kutokea sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Okay, tunasema kupungua kwa hewa safi ya oxygen huku sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi kwenye bus tank, fuel tank, inasababishwa na nini? Basi vyanzo vinaweza kusababisha rangi mbichi inapokauka inaweza kachangia tukapoteza oxygen gas, lakini vile vile kufanya kutu inaweza kachangia, mada ya kusafishia vifaa mbalimbali, mwako ama kuvuja kwa hewa chafu ya carbon dioxide ikasababisha kuingia kule, ama kuchomea ama kukata gesi sehemu isiyokuwa na mzunguko wa hewa safi inaweza kachangia kupoteza ile hewa safi ya oxygen gas katika maeneo hayo ya kufanyia kazi. Kwa ujumla, ukosefu wa oxygen husababisha mtu anaweza kushindwa kupumua, unaweza ukapoteza maisha na kadhalika. Na hawezi kupumua, anapoteza fahamu ambayo ikizidi iharibu ubongo na ikasababisha kupoteza kumbukumbu, akachanganyikiwa na kupooza hatimaye na kufa. Vyote hivyo vinaweza kuchangia katika majanga yanayotokea katika hizo enclosed space. Lakini majanga ya pili ni yale majanga yanayoonekana dhahiri kwa macho. Haya ni majanga ambayo unayaona kwa macho. Majanga haya yakuonekana dhahiri kwa macho husababishwa na mtu kuumia na hata kufa. Majanga haya ni pamoja na giza. Unakwenda enclosed space, unakwenda kwenye tenki ama unakwenda kwenye bus tank, unakwenda unaona kuna giza, ile umeona macho kabisa kwamba hapa kuna giza, umeona? Ama unakwenda unaona ngazi mbovu haujafungwa sawa sawa, ama unakwenda sehemu ambazo unaona kuna teleza chini pale, sakafu zinateleza chini. Hayo ni majanga ambayo unayekitokea unayaona kwa macho, ama viuzi mbalimbali, ama matundu yaliyoachwa wazi na kadhalika. Hizo zote ni majanga ambayo yanaweza kuonekana kwa macho. Hatua za kuchukua kabla ya kuingia enclosed space ni hatua zipi ambazo tunachukua? Kwanza ni kupata kibali kabla hujaingia sehemu ambazo kuna mzunguko wa hewa safi ama enclosed space. Lakini vile vile hewa kupulizia, unachukua kibali kabla hujakwenda sehemu zile. Ni muhimu sana kuchukua kibali, lakini toshi, mnapulizia hewa, tuna ventilate ile sehemu, tunafanya ventilation, tunaweka blower, tunaweka blower ili lengo kuweza kupeleka hewa safi ile sehemu. Vipimo vifanyike, tunakwenda kupima, je, hewa safi ya oxygen ipo? Je, kuna sumu ndani? Kwa lazima tufanye vipimo. Mtu mwenye mamlaka kukaa mlangoni, kuwe na mtu standby kwa ajili ya kuangalia wenzao waliokwenda zile sehemu chini, kama ni matenki wameenda bus tanki ama kuna fabric tank, basi wanaangalia ile sehemu. Lakini sio tu, vifaa vya kuokolea maisha vinakuwa standby na bango linawekwa la kujulisha kwamba jamani, kuna mtu ndani hii sehemu, kwamba tuwe waangalifu. Hiyo ni vitu vya msingi, ni hatua za kuchukua, ni muhimu sana kabla ya kwenda kufanya kazi hii sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi. Lakini haitoshi, hatua nyingine ni vifaa kuvaliwa, PPE, personal protective equipment. Unavikumbuka kwamba uwe na helmet, uwe na safety shoes, uwe na safety goggles, uwe kulingana na kazi unayokwenda kuifanya, hakikisha umevaa PPE. Tochi na nyundo zisizotoa cheche. Kama unakwenda kugonga, basi hakikisha una nyundo ambazo hazitoi cheche, usisababisha madhara yoyote. Vifaa vya mawasiliano kutumika, kuwe na vifaa vya mawasiliano, kuwe na kamba usalama kwenda nayo, kuwe na kamba mawasiliano kwa ajili bina wewe uliokuwa juu standby kwa ajili ya kusikiza usalama wenzio, lakini na vile vile kwa mtu aliyekuwa chini ya kule kwenye tenki ama kule sehemu ambazo ni closed space kuweza kufanya mawasiliano. Na vile vile kukubaliana mawasiliano ni muhimu, kuweza kukubaliana mawasiliano. Kumbuka hizi sehemu ni za hatari, ni kwenda kufanya kazi na kurudi juu kuendelea na shughuli zingine ama kupumzika, sio sehemu ambayo kwenda kukaa na kwenda kufanya mambo mengine nje ya taratibu za kazi. Usiende enclosed spaces ama sehemu yote ya hatari, sehemu ambayo hakuna mzunguko wa safi bila kupata work permit. Ni muhimu kupata kibali kwa ajili ya kwenda zile sehemu. Okay, tunasema kazi za moto, hot work. Hizi ni kazi ambazo tunazifanya melini. Ni kazi zipi basi hot work? Ni kazi ambayo hutoa joto au cheche zenye pima joto ya juu yenye kutosheleza kuwasha gesi iwakayo ama mchanganyiko wa hewa. Kazi hizi ni kwa mfano welding ambazo tunafanya melini, ama cutting, tunafanya burning, tunafanya heating, chipping na kadhalika. Hizi kazi zote unazoziona hapo ndio kazi za hot work ama ni kazi za moto. Majanga ambayo hutokea kwenye kazi hizi mara nyingi ni yapi? Mara nyingi ni moto ama mlipuko. Umekwenda kuchomelea, ghafla unatokea mlipuko ama unasababisha moto meli nzima, au kuumia kutokana na joto. Umekwenda kufanya kazi, moto, joto limekuwa kali, ukaweza kuzulika na kuweza kuungua.
Ama kuumia macho, hujavaa safety goggles, hujavaa PPE, umekwenda kuchomelea, ghafla zile cheche zinaingia kwenye macho na kuweza kupofuka na kupoteza macho. Hivyo basi ni muhimu kuvaa PPE na kufuata taratibu za kufanya kazi za hot work. Ni muhimu sana kwa usalama wako binafsi. Maeneo ambayo kazi hizi zinafanyika mara kwa mara ni maeneo gani? Katika meli kazi hizi zinafanyika mara kwa mara engineers workshop. Kwenye workshop ya engineer huwa tunafanya kazi hizi mara kwa mara. Chumba cha mashine huko tunafanya mara kwa mara kazi hizi za moto, lakini vile vile pop deck ni sehemu ya nyuma ya meli na accommodation huwa tunafanya pia kazi hizi na maeneo ya mizigo na kadhalika. Sehemu hizo zote tunafanya hizi kazi za moto. Kwa hivyo ni muhimu kufahamu hizi kazi za moto zinafanyika wapi. Lakini kabla hujafanya hizi kazi, wewe umeajiriwa melini kama fitter ama kama mchomeleaji, kama welder ama kama unapoenda kufanya kazi hizi, ni taratibu gani ndio uzichukue kabla hujafanya kazi hizi? Hatua za kuchukua kazi za moto. Tunasema hatua ya kwanza, pata kibali, work permit. Hakikisha unapata kibali kabla ya kufanya kazi za moto. Fanya usafi wa ile eneo kabla hujaenda kufanya kazi hii, unakwenda kuchomelea, hakikisha lile eneo unalisafisha linakuwa safi sana. Hakikisha baharia muda unapokuwa kazini unakuwa na lags. Unapokuwa na lags namna hii, ukiona kuna uchafu maana yake unafuta. Hakikisha muda wote baharia ni msafi. Baharia ndio smart, baharia ndio ni msafi muda wote kwa ajili ya usalama wake na usalama wa chombo na usalama wa mwenzie. Hivyo basi hakikisha kabla hujafanya kazi za moto ile eneo umelisafisha baada ya kupata kibali. Hakikisha mtungi wa zima moto unakuwa standby, unakuwa karibu mtungi wa kuzimia moto, ili itakapotokea moto rahisi kuweza kudhibiti ule moto. Vaa ipasavyo. Unapovaa ipasavyo, hakikisha umevaa PPE, Personal Protective Equipment. Hakikisha umevaa ipasavyo. Vifaa viwakavyo kuhamishwa, kama unahisi hiyo sehemu basi kuna vifaa ambavyo vinaweza kutokea mlipuko. Kabla ya kufanya ile kazi ya hot work, basi hakikisha unaweza kuhamisha ama kuwa mbali na eneo hilo kuweza kusababisha madhara, kuweza kuunguza chombo chetu ama kuunguza meli na kusababisha maisha ya watu, kusababisha mali pamoja na chombo chenyewe. Kabla ya kufanya kazi hizi, hakikisha unachunguza vyumba jirani. Mimi nafanya kazi eneo hili, basi hakikisha, je, chumba cha jirani kina sifa gani? Kuna vitu gani vimewekwa? Ili lengo usio kusababisha moto ukasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kusababisha meli nzima ikapata madhara. Tunakwenda kazi nyingine ya hatari. Kazi nyingine ya hatari tunasema ni kazi za kuning'inia, working hours. Hizi ni kazi za kuning'inia, pia ni kazi za hatari ndani ya meli. Tunasema kazi zote hizo ndani ya meli ni hatari. Cha muhimu kuangalia usalama wako binafsi, usalama wa chombo na usalama wa mwenzangu. Kazi hizi inafanyika ambao mtu hulazimika kusimama juu ya kitu na sio deki wala sio gambani. Kimsingi janga lake kuu ni kuanguka na kuweza kuumia. Unapofanya kazi juu ya meli ama unafanya kazi juu ya gambani, unaponing'inia, asilimia kubwa kazi yake, majanga yake ukianguka ni kuvunjika mguu, kuvunjika mkono na kadhalika. Kumbuka una familia na kutegemea, una wazazi wa kutegemea, kuna watoto wa kutegemea. Kumbuka basi usalama kwanza, usalama wako binafsi, usalama wa mwenzio na usalama wa nini? Wa chombo. Na kimsingi kufanya kazi nje ya meli pia huhesabika ni kazi ya kuning'inia, ship side. Unafanya kazi nje ya meli, hapa pia huwa tunahesabu kwamba hii ni kazi ya kuning'inia. Hivyo lazima tufuate taratibu. Taratibu zipi? Basi tutaona hapo mbele. Mfano kazi za kuning'inia ni zipi? Basi kupaka rangi uso wa meli, milingoti, dari na chumba cha mashine, zote hizo huhesabika ni kazi za kuning'inia. Kusafisha au kupaka rangi kwenye bomba la moshi, kwenye funnel, huku pia huhesabika ni kazi za kuning'inia. Kufanya greasing, matengenezo mbalimbali, kupaka grisi, kufanya maintenance mbalimbali za chombo kwenye skana za rada, huku juu kwenye skana za rada pia huwa tunahesabu kwamba kazi hizi ni za kuning'inia. Kufanya kazi kwenye derricks, kwenye milingoti ya kunyanyulia mizigo, basi hizo zote pia huhesabu kwamba kazi hizi ni za kuning'inia. Kutoa kutu ama kupaka rangi, kufanya usafi au kwenye matenki ya vyumba vya mizigo pia huhesabika. Kupaka rangi nje ya meli pia huhesabika ni kama kazi za kuning'inia. Hivyo basi tutaangalia ni taratibu zipi za kuchukua kabla hujafanya kazi za kuning'inia, ama tufanye nini. Basi lengo kubwa tunaangalia usalama kwanza, usalama wa kwangu, usalama wa chombo na usalama wa mwenzangu. Sasa je, majanga yake ni yapi? Unapoenda kufanya kazi za kuning'inia, je, unakutana na majanga gani? Majanga yatokanayo na kazi za kuning'inia mara nyingi ni kuanguka, kutokea juu, kukosa balance, bahati mbaya unaweza kuanguka chini ukavunjika mguu na kadhalika. Kuumizwa na kifaa kidondokacho, mwenzio amepanda juu na kitu, wewe uko chini hujavaa safety helmet, ile kitu kinamwangukia chini, pia mojawapo vitu vidondokavyo vinaweza kuangukia kichwani na kadhalika.
Kupaliwa na moshi mzito wa bomba la moshi kama unafanya kazi huko kwenye fana kwenye bomba la moshi, ama hewa za sumu na mashine ikipulizwa na kadhalika. Madhara ya kuanikwa kwenye baridi ama upepo mkali unapokuwa kwenye baridi, kipindi cha baridi, pia ni madhara ambayo unakutana nayo katika kazi za kuning'inia unakwenda kuzifanya. Cha msingi basi, ukiwa unafanya kazi, ili kuepuka madhara haya, baadhi ya njia ni muhimu kuwajulisha viongozi wahusika wa sehemu zifuatazo. Kama injinia wa zamu, ukiwa na maeneo ya bomba la moshi, hakikisha unamfahamisha injinia wa zamu, ama kisiwa cha Monkey Island kule, hakikisha pia unafahamisha injinia wa zamu, ama ofisa wa zamu wa bridge ukiwa unafanya kazi maeneo ya rada, skana za rada kule na kadhalika, kule pia mfahamishe huyo ofisa wa zamu. Chief officer ukiwa unafanya kazi main deck, unafanya kazi deck na kadhalika, hakikisha unafahamisha kwa ajili ya usalama wako na kuweza kujua taratibu zipi za kufanya kabla ya kufanya hizo kazi za kuning'inia. Taratibu hizi ziwe kwenye kibali. Kabla ya kufanya kazi za kuning'inia, hakikisha unapata kibali. Taratibu hizi ziwe kwenye kibali, lakini vile vile bosun chair ama kiti cha bosun na stage vining'inizwe kwa clean. Bosun chair, kumbuke unafanya kazi za kuning'inia ni muhimu, na stage vile vile ni muhimu. Lakini mtu akiwa amening'inia kwenye stage nje ya meli, akisha amevaa life jacket ama fulana ya uhai, ili anapofanya kazi hapa nje, hata kama akiteleza bahati mbaya anaangukia kwenye maji na kuweza kuelea. Nyavu za usalama kuvikwa chini ya palanja ama stage. Palanja kwa Kiswahili, kwa lugha ya kibaharia tunaita stage. Ile pia kama unafanya kazi kuning'inia kwenye ile palanja, basi kisha mnaweka wavu kwa ajili ya mtu kitokea bahati mbaya asiweze kuanguka kwenye maji. Hii ni kwa ajili ya usalama wako. Ikiwa meli inatembea huku inayumba, kazi hizi zisifanyike. Vifaa vichukuliwe juu kwa kutumia ndoo. Kama unafanya kazi za kuning'inia, basi vifaa kutoka chini, basi funga kwenye kamba na ndoo uweze kupeleka juu kwa kutumia ndoo. Ngazi itumike kushuka au kupanda kwenye palanja na sio zile kamba zinazoshikilia palanja. Kumbuka kwamba ile stage usitumie kupandia kuingia kwenye stage kutumia zile kamba za kwenye stage. Tumia ngazi kuweza kutumia kuingia kwenye palanja kuja kwenda kufanya kazi za kuning'inia. Ngazi ngumu zifungwe imara, kisha mnafunga imara. Hivi ndivyo mnafanya kazi za kuning'inia, hakikisha mnafunga imara zile ngazi zenu. Mtu aliye chini ya miaka 18 haruhusiwi kufanya kazi za kuning'inia. Mtu aliye chini ya miaka 18 haruhusiwi kufanya kazi za kuning'inia. Ni makosa kisheria, haruhusiwi kwa sababu ni miaka 18. Ni chini ya miaka 18. Vifaa vya kazi ambavyo tunavitumia katika kazi za kuning'inia ni kama zipi basi? Kuna palanja ambalo katika lugha ya Kimarine tunasema ni stage, lakini vile vile kuna kamba ya usalama safety line, vile vile kuna bosun chair tunaitumia, vile vile kuna safety belt, kuna ngazi, kuna hooks and shackles. Vitu vyote tunavitumia katika kazi zetu za kuning'inia. Kazi ikifanyika kwenye ngalawa au mashua, zingatia mfuatayo. Mimi niko kwenye meli nafanya kazi kwenye ngalawa, niko nje namna hii. Cha msingi niangalie ifuatavyo. Zaidi ya kuvaa PPE, nimevaa personal protective equipment, lakini nivae pia life jacket. Niko kwenye ngalawa nafanya kazi nje ya meli, na kisha nimevaa pia life jacket. Pawepo na mtu wa kuhudumia, kuwe na mtu pembeni wa kuangalia lolote likitokea aweze kukusaidia. Hilo ndio jambo la msingi unapofanya zile kazi. Lakini sio tu hilo, kuwe na life link mbele ya ile ngalawa yako pamoja na nyuma ya ile ngalawa yako, katika ile boti yako mbele na nyuma, kisha mmefunga life link ili ikitokea dharura au overboard ghafla, unakwenda kuweza kujisaidia na kuweza kujiokoa. Tunasema unapokuwa zamu katika chumba cha matengenezo, chumba cha matengenezo kuna vifaa mbalimbali, mashine, mitambo mbalimbali. Huwa kuna injini kubwa, kuna injini ndogo, kuna boilers, kuna macompressor, kuna pump mbalimbali, kuna motors na kadhalika, vitu mbalimbali katika, kuna steering gear, zote hizo kutoka kwa vyumba vya mashine. Sehemu hizi basi majanga yake makubwa ni nini? Huwa ni kuumia engine room kutokana na kuungua, kugusa kuta zenye moto. Kwanza sehemu hizi za mashine zinazozunguka kunakuwa na kuta ambazo zina moto za kuungua, ama cheche, ama kupata sababisha moto, ama joto kali au mabomba yenye mvuke na kadhalika, au kuumia kichwani kwa kujigonga kwenye vimo vifupi. Unapita sehemu ambayo kuna vimo vifupi, unaweza kujigonga kichwani kama hujavaa ile PPE au hujavaa helmet, safety helmet, kusababisha kuweza kujigonga kichwani na kusababisha madhara, ama kuteleza sehemu zile, ama kujikwaa, ama kuanguka.
Kuteleza, unaweza ukawa umemwaga oil bahati mbaya, ile oil mwagika na wewe kama unaipita tu namna hii, au ushughulikii au ifuti ile oil. Ndio maana baharia muda wote unapokuwa melini, hakikisha asubuhi kabla hujaanza kazi unakuwa na oil rags. Oil rags maana yake ina kazi gani? Oil rags muda wote umevaa PPE yako, umevaa overall lako, oil rags umeweka mfukoni. Unapoona kuna oil mwagika, unachukua oil unaifuta, ili lengo kununua usije kusababisha ajali baadaye ama mwenzio kuweza kuumia. Maana ni hatari oil ikamwagika ukaiacha, utapita baadaye utateleza, then utakuja kuanguka, utasababisha madhara zaidi. Kubana vidole au kutumbukia. Kubana vidole, umevaa overall ambayo imechanika chanika mikono, sehemu za mikono zimechanika chanika, unakwenda sehemu za mashine kufungua, inachukua nyuzi moja inavutwa na mashine, mwisho wa siku mkono mzima unakwenda kwenye mashine na kuweza kukata mkono wako. Lakini vile vile pia nilisema pale mwanzo, wenye nywele ndefu dreads, wanaosuka rasta zile pia ni hatari. Kama una rasta basi hakikisha unafunga rasta zako, chukua mzula, vaa mzula, funga na mzula ili kuzuia zile rasta nyuzi moja isitoke pindi unapoenda kwenye mashine, ili nywele moja isije kaingia kwenye mashine kusababisha madhara zaidi na kupoteza maisha. Kumbuka tunachoangalia ni usalama kwanza. Sasa basi tunasema tunawezaje kuzuia ajali melini? Ni jinsi gani ya kuzuia ajali melini? Melini za kuzuia ajali kwa njia mbili: good housekeeping pamoja na safe working practice. Kupanga chumba chako, good housekeeping ni upangaji wa chumba chako vizuri, ama utendaji wa kazi unazingatia usalama. Ziko njia mbili za kuweza kuzuia majanga au kuzuia ajali ndani ya chombo. Tunapozungumzia upangaji wa chumba chako vizuri, tunazungumzia nini? Umeona mafuta na maji yanadondoka na kuchuruzika, basi yadhibitiwe mara moja. Ulikuwa unapita melini ukaona kuna bomba ambalo limetoboka linavujisha mafuta, basi muda huo huo hakikisha mnadhibiti mara moja, ili isiweze kuleta madhara zaidi. Mafuta na grisi zilizomwagika zifutwe pale pale. Ulikuwa unafanya kazi, kama unakumbuka nimezungumza kwamba kisha una oil rags yako, kuna mafuta yamwagika, anza kuyafuta yale mafuta, usiache, kwani mafuta ukiacha baadaye anaweza mwenzio hajayaona akateleza na akasababisha majanga. Vifaa vitunzwe na kuhudumia wakati wa kazi. Unatumia vifaa vyako vya mashine, tumia vifaa vyako umemaliza kutumia, hakikisha unavitunza mara inapotakiwa. Hiyo ni upangiliaji unaozingatia usalama. Mabaki na kingo kwenye mashine yanayozunguka yawekwe yawe imara, kisha kila kitu kinakaa sehemu zake katika mpangilio maalum. Umefanya kazi zako umemaliza. Kama wewe ni mchomeleaji umechomelea umemaliza, hakikisha vifaa vyako unavirudisha mahala pake, ile mashine yako kuchomelea, vifaa vinginevyo. Kama ulikuwa na mtungi wa kuzimia moto, ulikuwa na fire hoses, hakikisha vile vitu vyote unavipeleka sehemu husika. Tunasema bado tunaendelea na upangiliaji wa usalama. Tunasema vifaa visiachwe kuzagaa bila kufungwa. Hakikisha meli inapoenda baharini muda wote tunafunga vifaa vyetu. Hiyo pia ni good housekeeping. Hakikisha unapangilia chumba chako vizuri, hakikisha unapangilia sehemu yako ya kazi vizuri, vifaa vyote mmevifunga, hakikisha mmefanya lashing. Lakini vile vile kuna mwangaza uwepo wa kutosha sehemu zote, kuna mwangaza wa kutosha. Hizi bridges pia ziwachwe wazi na kavu. Unaona, hakikisha bridges zote pia ziwe kavu. Lakini sio tu hivyo, vipande vya sakafu vya vigo vifungwe sehemu zote, hakikisha mnafunga. Na njia zile za dharura, escape routes, hakikisha zile njia za dharura ziachwe wazi. Ikitokea dharura, ndio njia ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutokea kipindi inapotokea dharura. Hizo ndio za msingi, vitu vya msingi katika upangiliaji wa eneo lako. Mahusiano melini. Katika meli tunaishi kama familia, muda mwingi tupo melini, tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, masaa 24, tunasubiri asubuhi, tunasubiri mchana, jioni, mvua ya kwetu, jua la kwetu. Hivyo basi ni vyema kukawa na mahusiano mazuri ndani ya chombo. Ni vizuri tukawa na mahusiano mazuri. Hivyo basi mahusiano mazuri yadumishwe melini mara kwa mara. Kwa kweli mahusiano mazuri huboresha maisha mazuri melini, yakawa ya raha, utulivu, afya nzuri na kupunguza kufikiwa na ajali. Kutapokuwa na mahusiano mazuri ndani ya meli, basi upendo unaongezeka na hata ajali haizitokea mara kwa mara. Kwa hivyo ni vizuri basi mabaharia tukawa na upendo, tukapendana, tukawa na mahusiano mazuri. Tunasema sababu za kukuza mahusiano mazuri. Sababu zipi zinaweza kuchangia ukuzaji wa mahusiano mazuri? Ni sera za kampuni. Pia inachangia tukawa na mahusiano mazuri melini. Utendaji bora wa kamati utendaji melini, safety committee. Pia katika utendaji wa kamati zile husika ambazo katika vyombo, Pia kama kuna utendaji bora, basi na vile vile zinasaidia kuwa na mahusiano mazuri baina fulani na fulani, kuwa na upendo zaidi, tukadumisha upendo kutokana na maisha yetu yako ndani ya maji muda mwingi, maisha yetu yanasafiri tukasema sehemu nyingine, tuna familia zetu tunatutegemea, kuna wazazi tunatutegemea, kuna jamii inatutegemea, nchi inatutegemea. Hivyo basi ni vizuri kukaa na mahusiano mazuri melini ili tusije tukafikiwa na kusababisha ajali mbalimbali ama kusababisha matukio mbalimbali ambayo sio mazuri. Uelewa ulio wazi na majukumu ya kikazi melini. Kama kutakuwa na uelewa ulio wazi, kukawa na uwazi, kukawa na uelewa wa kazi yako wewe, kama ni AB, kama ni chief officer, kama ni bosun, kama ni steward, kama ni oiler, basi ukielewa kazi yako na majukumu yako ukiyafuata, basi ni vizuri, ni rahisi mkapendana na ni rahisi kukawa na mahusiano mazuri ndani ya chombo. Tunasisitiza kwamba katika somo letu la PSSR muda wote mabaharia tupendane, tuwe kitu kimoja, ili kuhakikisha kwamba chombo chetu tunafikisha sehemu moja kwenda nyingine salama. Kampuni kama kampuni inahitaji chombo chake kifike salama, hivyo basi ni mabaharia tuwe na mahusiano mazuri. Lakini pia kuheshimu ngazi za kiutawala. Kumbuka melini kuna viongozi, kuna master wa meli, kuna captain, kuna chief engineer, kuna chief officer, kuna second engineer, kwa lazima tuwe na mahusiano ya kuheshimiana ngazi za kiutawala ndani ya chombo. Usijalishe kwamba huyu ni mdogo kakuzidi kiumri, umemzidi kiumri, yeye ana cheo kikubwa. Haijalishi kwamba huyu ni hivi ama huyu katoka nchi fulani ama ni dini fulani. Sote melini ni kitu kimoja. Tudumishe upendo, tudumishe amani, ili lengo kazi yetu iende salama. Ili mahusiano pia yawe mazuri ni kujua umuhimu wa mahitaji binafsi. Nini nahitaji kama baharia? Mahitaji binafsi pia yanachangia kuweza kudumisha mahusiano ndani ya chombo. Je, meli inahitaji nini? Tajiri wa meli anahitaji nini? Hivi ni vitu vya msingi sana kuvifahamu. Kama kampuni, jamii inahitaji nini? Ni vitu vya msingi sana ili kuweza kudumisha mahusiano yetu ndani ya chombo. Unakumbushwa kila baharia atathmini utu, heshima, mila na lengo la mwingine. Kila mmoja melini anapokuja ana umuhimu wake, awe kadeti, awe AB, awe oila, awe OS, wote kila mmoja ana umuhimu wake ndani ya chombo. Hivyo basi kikubwa tuheshimiane, tupendane, ili kuweza kila mmoja kufikia malengo yake ambayo yalimleta katika chombo ama yaliyomfanyisha katika chombo kile, kuweza kufika salama na kufanya kazi salama. Kuepuka mazungumzo ya kificho, bali uwazi huboresha mahusiano. Mabaharia tunahakikisha kwamba tunakuwa ndani ya chombo, kuepuka minong'ono, magrupu ambayo yanasababisha migomo mbalimbali, baharia agomi. Kama kuna tatizo ni kuwa wazi kwa viongozi kuweza kuongea na kuweza kulitatua, na viongozi nao kulichukua jambo hili serious, kutotengeneza matabaka kwamba huyu kutoka nchi fulani, kutoka kabila fulani, ama kutoka eneo fulani au dini fulani. Ili leo sote sisi ni mabaharia. Tunasema mahusiano melini yawe wakati wote, kazini na nje ya kazi. Mahusiano mazuri yawepo muda wote, yawe sio tu melini, hata nje ya kazi pia tuweze kupendana, tuweze kusaidiana na kushirikiana. Na ili kukuza mahusiano melini, mbinu hizi zizingatiwe. Moja, kujitambulisha na kumwelewa mwenzako. Kikubwa katika meli tunapoishi ni familia, tunaishi pamoja, ni kuweza kumwelewa mwenzio, nini anahitaji, ana matatizo gani, ni kusaidiana na kuwa kitu kimoja. Kujipinda kwa utii kwa maafisa wako wa juu, kuwa na nidhamu katika meli. Cha msingi ni discipline. Nidhamu ni kitu muhimu katika meli. Melini hakuna mgomo, melini hakuna chuki, melini hakuna ugomvi, melini hakuna kupigana. Melini tunakaa, tunasuluhisha, tunamaliza wenyewe, tunazungumza wenyewe, tunapendana kulingana na mabaharia, sote ni kitu kimoja. Kupuuza tofauti badala ya kukuza. Kuna tabia ya baadhi ya watu, tabia ya kuleta maneno, yule akalitoa hapa akalipeleka hapa. Basi mnapokuwa katika chombo mkiona ili kitu hakitufai, basi bora nikipuuza, mkakipuuza na kuendelea na shughuli zingine za upendo na kupendana, ili kazi zetu ziende salama. Ni hatari kama mabaharia tupendani, tutasababisha ajali na mengine kuweza kutokea ambao ni hatari zaidi. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri basi kuweza kupuuza utofauti badala ya kuukuza. Ni hatari, tupuuze tofauti wetu, tuendelee kukuza mema yaliyokuwepo. Kutoa haki sawa kwa wote. Nyinyi viongozi, kama ni captain, kama chief engineer, tedini basi mgawe iwe haki sawa kwa kila baharia, iwe haki sawa kila mtu ndani ya chombo, ili kama kuna kazi ngumu basi sio fulani kila siku fanya kazi, basi kila mmoja apewe haki sawa. Hiko ndio jambo la msingi katika kukuza mahusiano ndani ya chombo. Haki ya kweli kusifiwa na kuandika taarifa nzuri kutumiwa. Kama kuna wafanya kazi bora, basi ni vizuri pia kuweza kuwapa promotion, Kuweza kuwasapoti kwa inavyowezekana, lakini vile vile kuweza kuonyesha hali nzuri katika chombo chetu. Kuwe na adabu melini, kuwe na heshima, tuheshimiane ndani ya chombo, kila mmoja mheshimu mwenzie, mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa, ili chombo chetu kiende salama. Hakikisha tunatengeneza teamwork. Melini tunafanya kazi kama teamwork. Tunafanya kazi yetu kwa kushirikiano. Tuhakikishe tunajenga ushirikiano melini. Lakini ushirikiano huu melini mafanikio yake hutegemeana na kushirikiana, mara kusaidiana na kadhalika. Vionjo vinavyozuia ushirikiano ndani ya meli ni vionjo gani ambavyo vinachangia kupotosha malengo ndani ya chombo? Kunakuwa na tabia ya watu kwamba sisi mnapanga hivi, twendeni hivi, yeye lazima atapotosha tu. Ile ni hatari na ni mbaya, inavunja ushirikiano ndani ya chombo. Wenye tabia zilizogangamaa ambazo habadiliki, kwamba mtu anakuja tabia yake nyumbani, kila mmoja tabia yake, kila mmoja polelewa, lakini ndani ya chombo na kitu kimoja. Sasa mtu kila anaposhauriwa habadiliki kabisa, yeye ni tabia ambayo imegangamaa, hawezi kubadilika hata mara moja. Hii inaweza kachangia kutokuwa na ushirikiano ndani ya chombo. Makundi, kutengeneza makundi mbalimbali kwamba hawa ni jamii kutoka sehemu fulani, ili ni kundi kutoka sehemu fulani, ama sijui kundi la watu fulani, ile pia inaweza kachangia kutokuwa na ushirikiano, ama wakatengana kwa ajili ya makabila, ama wakatengana kwa ajili ya nchi, ama miji, ama mitaa, ama udini, yote inaweza kachangia pia kutokuwa na ushirikiano mzuri ndani ya chombo, ambayo kibaharia sisi haitakiwi kuwa, tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Kutojiamini pia katika kazi zakachangia kutokuwa na ushirikiano ndani ya meli. Utakiwa ujiamini na kazi yako pia ndio cha msingi. Ajenda za siri, minong'ono, kukaa magrupu au makundi ambayo yanakuwa na ajenda za siri siri ndani ya meli huwa ni uwazi. Kama kuna tatizo tunaambiana, na lengo tusonge mbele, na lengo tufanye kazi ya watu ili tulipe mishahara kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya mambo mengineyo. Matatizo ya mawasiliano. Tunapozungumzia mawasiliano tunazungumzia lugha. Maritime language in English, lugha ya kibaharia huwa ni Kiingereza. Kwa hivyo kama hakuna mawasiliano mazuri yapo, huyu katoka nchi, katoka nchi, hakuna lugha nzuri ya mwelewani, basi inaweza kachangia kutokuwa na ushirikiano mzuri ndani ya chombo. Kwa hiyo lugha ni muhimu pia, inasaidia kuweza kuchangia ushirikiano ndani ya chombo. Kupuuza kushughulikia matatizo, hiyo pia inaweza kuchangia. Kama unatoa malalamiko, basi usipuuze kushughulikia matatizo, yashughulikieni matatizo yenu ndani ya meli, kama ni viongozi, makapteni, machifu engineer pamoja na watu mabosi na kadhalika, wote kama kuna tofauti basi jitahidini kuziweka sawa na kuzitatua wenyewe kabla ya kuzipuuza. Mkizipuuza zinachangia kutokuwa na ushirikiano ndani ya chombo, mwisho wa siku chombo kinakwenda hakina mwelekeo, kinakwenda ovyo ovyo, mwisho wa siku inasababisha ajali. Melini tunafanya kazi masaa 24, hivyo inahitaji ushirikiano mkubwa kuweza kufikisha jambo hili. Tunafanya kazi mchana, tunafanya kazi usiku, tunafanya kazi kuhakikisha kwamba masaa yote 24 tuko kazini. Kwa hivyo ni vizuri basi kukawa na ushirikiano, na kuna kipindi ambacho meli itakuwa dry dock, tunakwenda dry dock pamoja, muda wa mazoezi tunakuwa pamoja. Kwa basi inahitaji ushirikiano wa hali ya juu, tufanye kazi kwa kushirikiana. Kipindi cha kupakua mizigo, kipindi cha matengenezo, kwa hiyo kipindi chote hiko ni chahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Njia za mawasiliano. Kuitikia ni muhimu kwa mawasiliano. Njia za mawasiliano melini huwezeshwa kwa njia ya maneno, ya maana kwa njia ya maneno kusoma, kuandika, kusema na mawasiliano yote yenye kutumia maneno. Hiyo ni njia mojawapo ya mawasiliano kwa njia ya maneno. Lakini njia nyingine ya mawasiliano yasiyo ya maneno kwa kutumia lugha za mwili, sauti, kukonyeza na kadhalika. Kwenye meli unaweza kuambia tunanyanyua nanga na kuonyesha alama hii, maana yake nakwambia hivi hapo. Hiyo ni unatumia ishara. Ama nakwambia fanya hivi, maana yake shusha. Kwa hizo ni mojawapo ya njia za mawasiliano. Njia za kukonyeza pia, ama nakufanyia hivi. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya njia ambazo tunaweza kufanyia mawasiliano melini kuweza kujulishana na kuelewa. Njia za alama, ishara na michoro. Kunakuwa njia za alama, wanakuandikia no smoking, wanakuonyesha alama ya mtu kuvuta sigara kwamba eneo usivute sigara, au wanakuwekea fuvu na mtu ambaye havuti sigara. Kwa hizo zote hizo zinaonyesha ni njia ambazo zinakuonyesha kwa ajili ya mawasiliano ndani ya chombo. Njia zote hizi hutumika melini na uhitaji watu kuzielewa vyema. Ni muhimu kuelewa njia za mawasiliano ya maneno, yasiyo maneno, alama za pekee, ishara na kadhalika, hakikisha tunazifahamu. Bali kumbuka kuwa lugha ya mwili ama ishara za kimwili, alama za michoro zina nguvu zaidi kuliko lugha zote ama za mawasiliano njia zote. Kwa ni vizuri kwa mawasiliano. Pombe na madawa ya kulevya. Ulevi kupindukia, hairuhusiwi baharia kutumia ulevi kupindukia anapokuwa ndani ya kazi, anapokuwa melini ni makosa kutumia ulevi kupindukia. Lakini vile vile baharia ni kosa kusafirisha ama kutumia madawa ya kulevya.
Nchi nyingine unaweza ukanyongwa na ukapoteza maisha, ukafungwa kifungo cha maisha na kadhalika. Kwa hivyo baharia ni kosa kutumia ama kusafirisha madawa ya kulevya. Vile vile ni kosa baharia kutumia kilevi kupindukia ndani ya chombo. Huwa taratibu za kisheria zitachukuliwa za kampuni pamoja na chombo zitachukuliwa na utapoteza kazi yako. Hivyo basi ni muhimu kufanya ushirikiano ndani ya chombo, kufanya taratibu za kimeli kwa ajili ya kufanya taratibu za kimeli ili chombo chetu kifike salama. Hapa ndio mwisho wa somo letu la PSSR. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo kabla ya kufunga somo letu uweze kuvikumbuka ama kumbukumbu uweze kuweka ukiwa baharia ama sio baharia, ama una mpango tuseme baharia. Hata kama ni mzazi unahitaji kuelewa nini mwanangu anasoma au kujifunza zaidi, basi tulete kumbukumbu yetu. Tunasema hii ni summary fupi ya somo letu. Cha kwanza tuliona nini kirefu cha neno PSSR, iko cha msingi. Tukasema pia madhumuni ya kusoma PSSR ni nini, madhumuni ya kusoma PSSR, hilo pia unatakiwa ufahamu. Lakini pia vile tuliangalia pia kazi, sehemu za hatari melini, sehemu za hatari melini zipi? Tukaona pia kazi za hatari ni zipi, kazi za hatari ni zipi katika PSSR. Tukaona pia nini maana ya kupakia na kupakua mzigo. Tukaona pia nini maana ya kazi za kuning'inia. Lakini tukaona pia nini maana ya kazi za moto, kazi za moto ni zipi? Kwa vitu vya msingi, na kabla hujafanya kazi za moto matayarisho gani ndio uchukue. Lakini sio tu tukazungumzia sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi, enclosed space, lakini pia tukasema kwamba taratibu au tahadhari kabla ya kwenda hizi sehemu ambazo hakuna mzunguko wa hewa safi nizichukue ni zipi, na vifaa gani kwa nenda navyo kuvitumia. Kwa hivyo ni vya msingi kuvifahamu. Tukaona pia mahusiano melini katika PSSR inasisitiza mahusiano mazuri, inasisitiza upendo ndani ya chombo, tupendane mabaharia. Lakini vyote hivyo ni vitu vya muhimu sana katika somo letu la PSSR. Lakini mwisho tunasema kutokana na umuhimu mkubwa walionao mabaharia nchini, ni wazi kuwa tukiwajua na kuwatunza mabaharia, basi nchi yetu itapiga hatua kwa sana kimaendeleo kupitia sekta ya bahari. Karibu sana, ulikuwa na mimi katika kipindi chetu Safiri Salama na Merikebu, Captain Josiah Mwakibuja.